Wewe utakuja na gari spidi, utamgonga na kumuua hapo hapo. Yaani hapo tutakuwa tumemaliza mzizi wa fitina kabisa yani. Ndiyo. Kazi itakuwa imeisha. Hivyo yani ni simple tu. Basi sawa. Wacha mimi niende ndani. Sawa.
Wakati nipo kijijini nimeambiwa Kathy atauawa na mtu wetu wa karibu. Kumbe ni wewe.
Wewe, hebu kaa hapa. Unataka kwenda wapi? Sinakuuliza wewe. Unataka kwenda wapi? Umeshaijua siri yangu. Alafu nikuache uondoke kizembezembe namna hii? Huwezi kuondoka mpaka tumalizane.
Shemeji!
Wewe shemeji wa nini? Shemeji wa nini hapa?
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Eti shemeji, shemeji nakufa. Shemeji yako hatakusaidia chochote hapa. Nisikilize wewe kizabizabina. Wewe unapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Hiki ndicho kilichokuleta eh? Sasa basi, pumzika kwa amani. Mama yangu, mama yangu kidude mimi jamani, nini tena hiki? Mama jamani, mimi mwenzenu. Shemeji.
Nipo kwenye kikao. I'm sorry guys for the interruption. Please allow me to continue. The real question here is not how fast the economy is growing, but how inclusive and sustainable that growth will be. So as a journalist, what stands out is this moment of transition.
Yeah, tell me something. Tell me something.
God have mercy upon us.
At home, yeah. Hmm? What you say? No, God damn it.
No, I'm not hungry, my friend. Oh. I'm eating bread and a juice. Yeah. No, I'm tired. I'm tired. I'm not to do work a job now. Okay, thank you. Wamarekani wananikubali sana. Wamarekani wananikubali sana. Huwa wanasemaga Kiingereza changu kimenyooka na tunaelewana vizuri tu. I love you, Marekani.
Hapo umepewa laki tu. Na mikate mdomoni, mijuisi mkononi, na Kiingereza juu. Haya, ungepewa milioni 1. Si ungeongea Kichina hapa na Kijapani. Hebu niambie kwanza, kazi yangu unaanza muda gani ili nikupe maelekezo?
Umetangaza vita na mimi. Sasa nitakuonyesha.
Eti utanionyesha. Muda huo unanionyesha, shemeji atakuwa yuko wapi? Sinakuuliza wewe. Hayo ni maneno ya mkosaji tu. Kwa taarifa yako, sikuogopi kwa vyovyote vile, na hunitishi wala hunibabaishi. Muuaji mkubwa wewe. Hapa namngoja shemeji amalize mambo yake ya Kiingereza pale sebleni. Akimaliza tu namwambia kila kitu kuhusu njama zako unazotaka kumfanyia Kathy. Alafu tuone kati ya mimi na wewe nani zaidi. Tuone kama hujafukuzwa mundani kama chokoraa.
Eti tuone kama hujafukuzwa mundani kama chokoraa. Wewe, hebu nisikilize vizuri wewe marasta yenye uvumbi yaliyokosa hata shampoo. Huyu unayemwita wewe shemeji yupo huko kwenye kikao na hao wazungu. Kwa sasa hatakusikiliza kwa chochote kile. Na kama hujui, baada ya hicho kikao, yani nusu saa ijayo, atasafiri na kwenda nje ya nchi. Na ndani ya hiyo nusu saa sitakuruhusu uongee naye kwa chochote kile. Na akishaondoka sasa, tunabaki hao wawili, mimi na wewe. Hapo sasa ndio nitakuonyesha show kwamba mimi ni kidude au nani. Na pia sitokupa nafasi ya kunitoroka kurudi kwa kwenu kijijini. Yaani kwa kifupi, kitendo cha kujua siri yangu mimi na kumwaga hii damu yangu ndiyo tiketi yako ya kifo. Vita ni vita mwana.
Nakusikiliza.
Nadhani hii kazi inatakiwa ianze haraka iwezekanavyo, kwa sababu sina muda wa kupoteza. Nimechoka. Nimechoka kutangatanga hapa duniani. Nahitaji nikapumzishe roho yangu. Nionee huruma basi.
Unajua unatakiwa unipe muda. Discussion. Nifikirie. Unaona? Sasa ukitaka nikurupuke tu utakuwa unanikosea. Jambo tunaenda kufanya ni kubwa, unajua. Ni big. Something, yes. Tunaenda ku killing people.
Wewe, mbona sikuelewi? Maana umechangamka kupita maelezo. Usiniambie ile juisi uliokunywa umechanganya na pombe. Maana umechangamka mpaka unakera sasa. Kitu kidogo yes no, kitu kidogo Kiingereza. Nionee huruma basi. Nimechoka. Nahitaji kupumzika nafsi yangu. Nimechoka kuzurura hapa duniani kwenu. Tuna kitu kimoja tu hapa mbele yetu. Ni kumuua tu huyu mwanaume. Na lazima tumuue na sumu. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna sumu nitakuelekeza. Inauzwa 100,000. Inamuua mtu kwa kumgusa tu bila kuacha ushahidi wowote. Jinsi ya kuitumia sasa. Hapo ndo inatakiwa unisikilize kwa makini. Unachukua ile sumu, unaipaka kwenye mikono yako, hasa hivi vidole viwili. Alafu unaenda kumgusa yule muhusika. Dakika mbili nyingi, anaanguka na kukauka kama ukuni. Ila sasa kumbuka na utakuwa umeipaka ili isikuzuru. Nawa maji ndani ya dakika 3.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikiishika nikakosa maji ya kunawa na kufa?
Inatakiwa kabla hujaipaka uandae kabisa maji.
Kumbe Adery hajaondoka na bastora yake. Hii ni fursa kwangu. Inabidi nisilaze damu kidude, maana huyu mwanamke ameshajua siri yangu yote. Najua nimepambana kwa kila hali ili asiongee na Adery, lakini kwa sasa Adery anapatikana WhatsApp na anaweza akatumia mbinu yoyote ile ili akamfikishia hizi habari. Sasa basi, siwezi kukubali kuharibiwa kesho yangu niliyoipambania kwa muda mrefu sana. Inabidi nimuue huyu mwanamke kwa risasi. Hakuna atakayejua, maana hii nyumba ina fensi kubwa sana. Nitamuua na kumzika mimi mwenyewe humu humu ndani. Na siku ikitokea watu wakaniuliza kuhusu yeye, nitawaambia aliondoka bila kuniaga.
Wewe Kidude, unataka kufanya nini?
Kush nahi babuji.
Ardhi na mbingu yaloyumba shida, alumba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha. Ile mkabila mama, macho yamejawa na ukungu, natafuta tafuta mama simuoni. Uko wapi mama? Baba ngeshika mkono, mama ngeniambia nisilie, wenda labda ningejua maana familia.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu. Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu. Wabaya.